Uzao umepungua, vijana waowi, taifa haliendelei, rasilimali watu inapungua kila kukicha. Tunaharibu rasilimali nyingi kuendesha kesi ambayo ina maslahi na watu wachache tu. Nakushukuru moderator, naomba niishie hapo, wataongea wengine ambao wanao ya kwao, lakini ya kwangu mimi ndio hayo, ila nina uchungu sana. Ni kwa vile umri basi Mungu ndiye anapanga. Ningeliyafahamu haya kipindi hicho, aidha mimi ningekuwa shimoni au nchi ingeanguka kabisa. Laiti ingejua mapema, na si kosa langu, ni kwa vile utandawazi ulikuwa umebanwa, na nalaani kitendo hicho cha kubanwa utandawazi mapema katika taifa letu. Na tungelikuwa tumefahamu haya mapema, hii habari ingekuwa inazungumzwa kama historia nyingine. Hii nchi kuibeba ilikuwa ni mapema sana, kwa dhati ya moyo na kwa watu wachache. Unaenda kuua raia na bunduki wanaodai kusikilizwa, unapiga risasi kwa sababu una store ya risasi. Vipi ikitokea kundi lingine likawa na bunduki na wao? Tungezikana mapema mno. Asanteni. Moderator Nelson, endelea. Naona hawa watu juu wamechoka kwa kweli, wamefanya kazi kubwa sana sana. Labda maiki kidogo na Moderator Nelson Mandela, hebu tuendelee kuendesha hii platform, na watu wengi naona toka mapema, wengine wamekesha kabisa siku mbili mfululizo mpaka leo. Tafadhali sana.
Sawa mzee Hapson na ndugu zangu wengine wote, nadhani hamjambo na kwa wazima kabisa, lakini shida mimi niko barabarani naendesha, sijui kama nasikika vizuri. Nasikika?
Unasikika sana, unasikika vizuri mno, unasikika vizuri Nelson.
Asante. Well, mzee Hapson, wewe umeongea kila kitu, hata mimi sijui nichangie kitu gani. Ni kweli hii nchi inahitaji ukombozi, kama ambavyo nilisema kwamba ungelijua mapema na enzi hizo hazikuwepo utandawazi. Ni kweli hata utandawazi, mambo mengine yalikuwepo, lakini ile siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea, na tukiangalia maneno ya baba wa taifa, kama tulikuwa na matumaini, lakini matumaini yenyewe ilikuwa inatupeleka shimoni, unaona. Kwa hiyo Watanzania wamedanganywa sana kwa miaka mingi sana, kwa ahadi nzuri nzuri. Viongozi wetu ukipanda kwenye jukwaa za siasa wakiongea, wanaongea maneno mazuri kabisa, na kama vile wanakuwa watekelezaji, lakini tunajua kabisa wakitoka pale wanachojali ni tumbo zao. Mimi niliziona hata wabunge enzi hizo za zamani, na mimi na umri kidogo, mbunge anakuja kijijini wakati wa uchaguzi, anapiga debe we, anapita pita tu basi. Na Watanzania hapo awali hawakujua hata maana ya bunge ni nini kwa kweli, kwa sababu mtu anakuja na akishaondoka hamuoni tena mpaka miaka 5. Sasa ni mbunge wa aina gani? Mtu ambaye akae katikati ya jamii, yeye anakuja siku ya wakati wa kura tu na kuondoka. Samahani kidogo, unatoka hela
Wow. But welcome your 11:15 buttons to your blog.
watu watatu.
Mpaka ndio zimeenda 4.
You gonna pick up Jeffrey or mom?
Probably mom.
Okay, then I'll come at 2. If you want me to
Okay, let me go sleep now.
All right.
Make it three. Samahani ndugu zangu, najua tunawajibika huko, tunashughulika. Kwa kweli mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Watanzania ninajua wanaelewa, lakini Watanzania wametiwa hofu kubwa sana. Watanzania wanatakiwa wasimame imara, wanajua kwamba kabisa nchi yao sasa hivi inatokomea, yani inaondoka hivyo. Yani umegusia suala hili la uraia pacha, mimi nitagusia maeneo mengi. Suala hili la uraia pacha amegusia, lakini tunasikia huyu jinamizi huyu Jezebel huyu na mtoto wake tena anasema anamwandaa. Kuna maneno juzi aliyoongea yanauzi kweli kweli, eti anamwandaa mtoto. Anamwandaa kama nani? Kwanza unajiuliza, Abduli ni nani katika siasa za Tanzania? Abduli ana elimu gani? Kwa hiyo nchi yetu imejaa chawa wengi tu, aina ya chawa. Tanzania tunaongozwa na viongozi ambao wanawekana wao wenyewe, haijalisha na elimu gani. Kwa hiyo elimu Tanzania sasa hivi sio kigezo cha kuwa kiongozi. Kiongozi Tanzania anaweza katoka tu shimoni kama mwanga, kama fisi, anakuja kuongoza watu. Hii jambo hili halikubaliki. Ninajua kuna humu kuna wasomi wengi tu na tuna wasomi wengi tu wako mitaani hawana kazi. Wengine ndio hawa vijana wetu ambao wamepewa majina ya maafisa usafirishaji. Mtu ana PhD, mtu ana masters, mtu ana degree, ana bachelor degree. Watu wana elimu ya vyuo vya kati, wana diploma na advanced diploma, watu wana kazi. Lakini mtu tu kwa sababu tu anaitwa mtoto wa kiongozi, elimu hana, lakini kwa utashi wa uongozi wa mzazi wake anapewa nafasi kubwa. Sasa Abduli si tunamuita ni kama ni afisa usalama wa taifa, ni bosi fulani hivi, maana anaongoza nchi kwa namna moja au nyingine. Abduli huyu na mama yake, mama kamtuma kwa Museveni, anaiwakilisha nchi, yeye nani? Na haitoshi hivyo, mengi anayafanya. Na sasa hivi tumesikia si wamefungua si hoteli, wamefungua si benki. Ina maana Abdul na mama yake wana uraia wa nchi zingine, ila tu hawataki kusema. Kwa hiyo uraia wa Tanzania ni wa watu fulani fulani, kwa sababu wao wapo kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo wanaweza kufanya chochote wanachotaka kufanya. Unaona, uwezekano huu umekuwepo sasa. Lakini ndugu zangu, ubaguzi huu wa namna hii kwamba mtu akiwa kiongozi ndio anakuwa mambo yote, anafanya anavyotaka, kwa sababu nchi yetu haiongozwi kwa utaratibu wa katiba na sheria, unaongozwa na kiongozi. Yaani mtu akishaingia tu madaraka, basi tayari anasema alhamdulillah, nimeingia tayari, sasa ni mambo yangu. Kwa hiyo urais au urais ambao mnaita ni taasisi Tanzania ni taasisi ya ulaji, sio taasisi ya kuongoza Watanzania. Mtu akishaingia urais anatafuta namna ya yeye sasa kuendesha nchi na yeye kula. Tumeziona sana hii hali kwa miaka kadhaa kwa miongo kadhaa iliyopita.
Hasa hasa kuanzia kwa Kikwete kuja huku nyuma. Hata Mkapa hakuwa naye hakuwa salama. Sasa nchi hii sijui inapelekwaje. Nchi hii Watanzania wameshindwa kuamka, na sasa hivi tunalazimishwa kwa nguvu, yani wanatupiga risasi, wanatuua, kwa sababu Watanzania wameamka na wametambua, na bila aibu wao wakasema hapana, haiwezekani, tunawaua kabisa kabisa kwa silaha za moto. Sasa hawa ni wenzetu, hawa si wenzetu ndugu zangu, hawa si wenzetu, hawa tunatakiwa tuwaondoe kwa namna yoyote ile, tuwaelimishe ndugu zetu hawa. Najua wanaogopa, najua, lakini kuna namna nyingi ya kufanya uasi. Mimi nimesema humu mara kadhaa kwamba ndugu zangu, tuwakatae hawa ma CCM, tunawafahamu kwa tabia zao na shughuli zao na wanavyosaidiana wao kwa wao, lakini ma CCM yanayofaidi ni familia chache sana, wengine ni bendera fuata upepo. Hivi mwanakijiji wa kijijini, wewe unapigia pambio CCM, wewe una kitu gani? CCM ilitufikisha hapa tulipo, halafu bado mtu anasema chama changu Chama cha Mapinduzi, mimi ni CCM tu. Wewe ni mjinga wa kutupwa. Unakuwaje CCM? CCM imefikisha nchi hapa ilipo. CCM imekufikisha wewe hapo ulipo. Watoto wako hawawezi kwenda shule, chakula hamna, hamna kitu chochote. Sasa unakisapoti chama ambacho kilikuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 60, maendeleo hamna. Jamani, ndugu zangu, hata huyu mkorofi Magufuli marehemu huyo aliwabana wenyewe, wakamua. Walimua kwa sababu wakamwona huyu mtu ni chuma cha pua, chuma ngumu. Wanaona wanakosa maslahi, wakaona namna pekee ni kumua tu. Lakini pamoja na kwamba Magufuli alikuwa na ujeuri wake na uwizi wake wa namna yake, mliona alichokifanya. Mimi sijui, ilisemekana nchi iliingia uchumi wa kati, pamoja na kwamba yeye ameiba hela za watu. Nasikia akaunti za watu zilifungwa, hela za watu zilichukuliwa kwa nguvu, lakini maendeleo iliwezekana kwa namna moja au nyingine. Je, kwa nini hawa wengine wanakopa sana, wanakopa sana, halafu hatuoni maendeleo? Ina maana huyu jinamizi anakopa, anaingiza mifukoni mwake, lakini anakopa kwa jina la nchi, wanaonufaika wao. Hakuna kitu kinaenda kwenye maendeleo, halafu tunasema ni viongozi wetu. Hawa ni wezi, hawa ni wezi. Sasa mimi sijui Watanzania wamejipangaje hata huko kwa hali inayoendelea na hii mambo ya ICC, wao wanajua huko, lakini ndio muda wa kutoa mambo kama haya, kama hawa ndugu zetu hawa wanaotutetea kwa maafa haya, kama wangefika nchini, wanatakiwa Watanzania wanatakiwa watoe ushirikiano wa kutosha. Lakini tumesikia kwamba wale walioenda kwenye huu uchunguzi wa Jaji Chande huyo, ukishatoa siri nzito unatekwa. Ina maana hata huyu Jaji Chande huyu, Othman Chande huyo na kikundi chake, mle mle kuna usalama wa taifa. Mtu unaenda kutoa ushuhuda wako, halafu baadaye unatekwa. Unatekwaje wakati uliongea na wale, halafu unasema kwa jina la uko chini ya usimamizi wa jaji tume, chini ya jaji mahiri kabisa, lakini mtu ukitoka pale watu wanaumizwa, watu wanatekwa. Ina maana Samia Anamchagua mtu ambaye ameelewana naye. Sasa jamani, mlishasikia wapi kwamba mtu unahojiwa na tume alafu baadaye wewe unatekwa au unaumizwa, unapotezwa? Sasa angalia mahali tumefikishwa. Ina maana hata huyu jaji naye amehongeka na amepelekwa pale, yani anaenda kumtetea Samia kwa sababu ndio aliyemchagua. Halafu mjiulize, muuaji anaenda kuchagua kiongozi wa tume ya uchunguzi na anayechunguzwa ni yeye. Sasa hapa tunaona nini? Hapa tunajifunza nini? Ni kwamba tunafanyiwa mazingaumbwe. Sasa haya mazingaumbwe yataisha lini, ndugu zangu? Mimi sijui hata hii tume ya Jaji Chande bado inaendeleaga. Mimi sitaki hata kusikia, kwa sababu ni uhuni. Uhuni huu sijui utaisha lini, lakini ni muda wa Tanzania au Watanganyika kuchukua nchi yao. Hii nchi haina hati miliki ya mtu mmoja au mtu fulani. Hii nchi ni yetu, na hii nchi inahitaji iongozwe kwa katiba na sheria, japokuwa wao hawataki. Unajua, mwizi kawaida huwa hataki kutunza mahesabu. Ukishaona mtu hataki, hata ukiwa tuseme kama sisi ambao tuko nje ya nchi au tuko nje kwa wengi wetu wengine, unatuma hela, labda unajenga jengo, mtu anakwambia wewe unamwambia weka mahesabu ya matumizi, anasema hapana. Baadaye unafika matumizi yenyewe hajaandika, ina maana anaiba, anaiba kwa sababu akiandika yale matumizi yanaeleweka. Ndivyo wanapofanya hawa, wanawaleta viongozi ambao mfano kama